Habari wapendwa wangu, na karibuni sana katika chaneli yetu ya Anna Claire Shija. Kama ambavyo mnafahamu, tuna share videos mbalimbali ambazo zinatufanya tujifunze mambo mbalimbali katika maisha in general, na mwisho wa siku yanatufanya tuweze kuongeza kitu fulani katika kuboresha maisha yetu ya kila siku, katika kupata mafanikio, katika kuishi kwa furaha, katika kuishi kwa amani na kadhalika. So karibu sana. Kama ndo kwanza unaiona hii channel kwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha uendelee kufuatilia mafunzo haya ya maisha ambayo tunayatoa hapa. Na ukipenda video mwishoni, basi utaona ikikupendeza uweze kusubscribe, nipe comment yako, share na watu wengine. Na kwa kusema hayo, niwakaribishe sana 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 kwenye video ya leo. Nataka kuongelea kwamba wakati mwingine maisha huwa yanakuwa unfair. Sasa inapotokea situations za unfairness kwenye maisha, ni nini tunatakiwa kufanya? Au ni kwa namna gani wakati mwingine tunaweza tukajiepusha na unfairness za situations mbalimbali ambazo zinaweza kututokea katika maisha. So nitawapa hii story ya dada mmoja ambaye alijitolea kutoa figo yake kwa ajili ya kumpa boyfriend ambaye alikuwa anaugua. Figo zake zote mbili huyu boyfriend wake zilifeli, ama zilikuwa zinaonyesha kuugua na zinaelekea kufeli zote mbili. Kwa kama ambavyo mnafahamu, ugonjwa wa figo ni moja kati ya magonjwa hatari ambayo mwisho wa siku yalikuwa yanahatarisha maisha ya yule boyfriend wa huyu dada. Kwa hiyo katika mahusiano yao walikuwa wanaelewana vizuri, na huyu dada kwa roho yake nzuri na kwa upendo, lakini na kwa kuamini kabisa kwamba haya mahusiano yao yatakwenda mbali zaidi na yatapelekea wao kuweza kutengeneza familia yao na kuwa kitu kimoja, aliamua kwa moyo safi kabisa kujitolea kutoa figo kwa ajili ya kumpatia huyu boyfriend wake ili aweze kupona. Na kutoa figo alilazimika kufanyiwa operation, vipimo mbalimbali ambavyo vilichukua miezi michache mpaka kuweza kukamilika, kuona kwamba sasa ile donation yake anayotaka kuifanya inafaa kwa ajili ya mgonjwa, na kwamba hivyo vipimo vyote vimekaa sawa, na kwamba mwisho wa siku itawezekana hilo jambo kufanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana, hasa kwa upande wa wazazi wa familia yule kijana ambaye ndio boyfriend wake. Walifurahi mno kwamba amepatikana mtu ambaye ameamua kujitolea kitu kikubwa cha namna hii ambacho potentially kingeweza hata kuhatarisha pia maisha yake huyu binti, lakini kwa upendo wake ameamua kujitolea, na basi walifurahi sana. Kulikuwa na wengi ambao walilia hata machozi ya furaha. Basi operation ilifanyika kwa wote wawili, kwa huyu mmoja kutolewa figo ambayo ni nzima, na kwa huyu mwingine ambaye ni mgonjwa kuwekewa figo ambayo ni nzima ili aweze kurejea katika afya yake nzuri. Procedure hiyo ilikwenda vizuri na wote waliweza kurecover vizuri wakapona. Mahusiano hayo yaliendelea, lakini yalianza kusuasua. Mwisho wa siku yale mahusiano yaliingia mgogoro. Huyu bwana akawa anaonyesha hayuko interest, na chanzo kikubwa ilikuwa ni huyu mwanaume ambaye kumbuka ndo ametolewa figo, yani mtu amejitolea girlfriend wake kumtolea figo, lakini akaanza kumwanzishia visa, mara anamuonyesha kwamba yani hana uhakika kama anahitaji kuwa naye na mambo mengine ya kufanana na hayo, ambayo sasa yakaleta migogoro mikubwa sana ndani ya hayo mahusiano, ambayo mwisho wa siku ilipelekea hayo mahusiano kuvunjika. Unaweza kuimagine kama ungekuwa ni wewe ndio huyo dada, ungejisikiaje? Au ungeweza kuumia kiasi gani? Kwa hiyo dada alisikitika sana, aliumia sana. Yale mawazo, yani yale mahusiano hayakuweza kurejea tena. Yalikufa kifo cha siri, Waswahili wanasema. Kwa hiyo yule mwanaume pia hakuonyesha appreciation ya kiwango ambacho yeye alitendewa wema. Hatusemi.
Sisemi kwamba kumpa mtu figo ndio inatakiwa iwe guarantee ya kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano, lakini kibinadamu ulitarajia kwamba mpaka mtu anakubali figo ya girlfriend wake, basi ni mtu ambaye amempa consideration ya hali ya juu sana, na kwamba kweli hata yeye alikuwa anamuona ni mwanamke ambaye wataweza kutengeneza naye maisha na wakawa na future kwa pamoja. Lakini mwisho wa siku hakuangalia haya yote, akaanza kuleta vitimbi, na mwisho wa siku akavunja yale mahusiano, na mwisho wa siku akaamua kwenda kuoa mtu mwingine. Sasa huyu dada alikuwa anasimulia hayo yaliyotokea, na akasema basi yeye kwa roho safi amemwachia figo yake aendelee nayo na aendelee na maisha yake, lakini kibinadamu utajua tu kwamba moyoni mwake aliumia, alisikitika, hakutamani kama kitu cha namna hiyo kingemtokea, lakini ndio hiyo kimekwishamtokea. Sasa inatupa pia mafunzo kwenye maisha. Maisha kweli yako unfair. Huyu dada alikutwa na kitu ambacho ni unfair, amejitolea kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya huyu mwanaume, lakini mwisho wa siku ameamua kumwacha. Amemwacha na majeraha ya kimwili, lakini amemwacha pia na majeraha kwenye nafsi, anaumia, anasikitika, anatamani hata hiyo figo basi angebaki nayo tu yeye mwenyewe, angekuja hata kujitolea kwa ndugu yake mwingine kama angetokea ambaye akawa na shida ya namna hiyo. Lakini sasa inatufundisha pia kuwa ndani ya mahusiano, kama unataka kuitunza nafsi yako isipate majeraha mengine ambayo sio ya muhimu, hebu pima vitu ambavyo utaamua kuvifanya kwa mtu wako, lakini utaona kabisa kwamba hiki ninachokifanya, basi hata kama mambo yataenda tofauti na ninavyotarajia, maana yake sitojikuta kwenye maumivu na majuto ya maisha ambayo sitaweza kurecover kutoka kwenye hayo. Yaani pima kile kitu ambacho unaamua kujitolea kwenye hayo mahusiano. Usiende kwa hisia peke yake. Uende kwa hisia lakini ukitumia pia na akili. Na hii sio kwa upande wa wanawake tu, hata wapo wanaume. Kuna baadhi ya mifano ya wanaume ambayo walilipa ada, wakasomesha wadada, kuanzia yuko sekondari, mpaka anamaliza sekondari, anakwenda chuo, anakwenda chuo kikuu, unakuta labda mkaka huyu alikuwa ni mfanyabiashara, ana uwezo mkubwa wa kifedha, kwa hiyo alitumia ile pesa akiamini kabisa anasomesha mke wake, ili baadaye huko mwisho wa siku ataweza kuwa na mke bora ambaye ameelimika na watasaidiana kwenye maisha, watasaidiana pia kwenye biashara. Lakini mwanamke anafika huko hazingatii tena ule umuhimu na thamani ambayo alipewa ya kulipiwa ada, kutengenezewa maisha na kufikishwa hapo alipo. Anaanza kumuona tena huyu mfanyabiashara mwenyewe ameishia darasa la saba tu, mimi hanifai. Kwa hiyo mimi nahitaji nipate msomi mwenzangu, msomi tutakayeweza kuendana. Anaanza kuona tena yule aliyemlipia ada hawaendani. Anaanza kumuona ni mshamba, anaanza kumuona kwamba hafai. Kwa mwisho wa siku anaamua kukatisha hayo mahusiano ili yeye abaki sasa ashapata msomi mwenzake ambaye anaona wanaendana naye. Kwa hiyo hii inatokea kwa pande zote mbili. Inaweza kutokea kwa mwanamke, inaweza kutokea kwa mwanaume. Sasa twende kwa busara. Unapoamua kujitolea kufanya kitu kwa ajili ya mtu wako ambaye haujakuwa naye na ndoa ya uhalali, basi kile kitu umekwisha kipima kwenye nafsi yako kwamba hata ikitokea, yani uache loophole, uache nafasi kwamba hata ikitokea mambo yakaenda tofauti, huyu mtu akaamua kunisaliti, akaamua kuniacha, akaamua kunitenga, kama mahusiano yakafika mwisho, basi mimi nafsi yangu pia ibaki salama kwamba niliamua tu kujitolea na hicho kilichotokea unakubaliana nacho, maisha yanasonga mbele. Isifike hata hatua sasa ikawa ndo chanzo cha mtu kujiua, chanzo cha mtu kujimaliza, kujiumiza au kupoteza kabisa mwelekeo wa maisha. Karibu sana kupata kusoma vitabu vyangu na acha namba kwenye description.